Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Wana Fuse, kuna makala ambayo nimeandaa ambayo niliahidi nitayatoa, ambayo ni mwongozo wa nini cha kufanya, na niligusia kwenye GPS tulipoongelea swala la Esco Donald kuzawadiwa gari, ila nikaelezea kuna maelezo yako pale ambayo ipo kwenye hii YouTube channel yangu. Ila naongea maneno haya kwa sababu nataka tujikumbushe. Sasa hivi waongeaji wamekuwa wengi sana, waelekezaji wamekuwa wengi sana. Inatakiwa tuwe makini, la sivyo tutapotea bila kujijua. Nataka turudi kwenye maandiko matakatifu, tuyasikilize. It's as simple as that. Na kushauri na ninaishauri nafsi yangu, tuisikilize Injili, tuisikilize Quran, alafu kila mtu atafanya maamuzi yake. Wakati huo nipo naandaa makala ambayo nisha rekodi, yako kwenye editing, soon yatatoka. Nini cha kufanya kukabiliana na hali ambayo ipo katika nchi yetu.
Hii naionya nafsi yangu DJ Sma. Yoyote atakayeona maonyo haya yanamfaa, basi na yamfae. Biblia inasema, the tongue has the power of life and death. Proverbs 18:21. Na ulimi una uwezo wa uhai na umauti, na wale waupendao watakula matunda yake. Hii imedhihirika jinsi ulimi za watu zilivyoweza kusababisha umauti. Bible, James 3:5-6. The tongue is a small part of the body, but it makes great boasts. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. The tongue also is a fire, a world of evil amongst the parts of the body. Ulimi ni kiungo kidogo mwilini, lakini hujivuna sana. Angalia jinsi moto mkubwa unavyoweza kuwashwa na cheche ndogo. Vivyo hivyo ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu katika viungo vya mwili. Hichi kilimi ambacho Mungu ameweka ndani ya mdomo wetu ni kiungo cha hatari sana na chenye nguvu sana au chenye manufaa sana. Proverbs 15:1. A gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Jibu la upole huzima hasira, bali neno kali huamsha ghadhabu. Na hii hususan nawashauri sana viongozi, naomba wafanyie sana kazi Proverbs 15:1. Jibu la upole huzima hasira, bali neno kali huamsha ghadhabu, huamsha hisia, huamsha hasira. Alafu hizo ndo zinakuwa weaponized na kugeuzwa silaha na kusababisha ambayo tumetoka kuyaona. Proverbs 17:28. Even a fool is thought wise if he keeps silent, and discerning if he holds his tongue. Hata mpumbavu huonekana mwenye hekima anaponyamaza, na mwenye ufahamu anapokaa kimya. Kuna watu ambao wanalazimisha wenzao waongee, na waongee lugha wanayoongea wao, na waongee maneno wanayoongea wao. Biblia inakwambia Ephesians 4:29, do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up. Msitoe maneno machafu vinywani mwenu, bali yale maneno ambayo yanawajenga na kuwasaidia wengine. Kwenye Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kwa wale ambao wana imani ya Kiislamu, hili onyo linatakiwa litunyime usingizi. Sura 50 aya 18, Suratul Kahf. Hatoi mtu hata neno moja isipokuwa yupo mwangalizi anayeandika, anayenukuu kila neno linalotoka, linanukuliwa, linaandikwa. Tuna malaika wawili ambao wanapeana Zamu, Salatul Fajr na Salatul Asr, wanakuja wanaandika, wananukuu. Tuwe makini sana na tunachokiongea, kinaandikwa na tutaulizwa. Suratul Ahzab aya 70. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi muliomwamini Allah, mcheni Mola wenu na museme maneno yaliyonyooka. Ole wake ambaye anapindisha pindisha maneno. Suratul Bakara aya ya 204. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Na miongoni mwa watu wapo wenye kupendeza maneno yao katika maisha hii dunia. Kuna watu maneno wanavyoongea utasema ni watu wa maana, yanafurahisha, wanajua kucheza na hisia za watu, wanajua kuamsha hisia za watu. Na muita Mwenyezi Mungu ashuhudie yaliyo moyoni mwao, ili hali Mwenyezi Mungu anajua wao ni wapinzani wakubwa, ni wakorofi. Nilishatoa kwenye makala yangu nikasema kuna watu wanaongea kizalendo, lakini ukweli wa mioyo yao sio wazalendo. Qur'ani inatuelekeza, tushaambiwa kila unachokiongea kinaandikwa. Sasa tufanyeje? Wale ambao wanang'ang'ania SMA ongea, SMA sema, wanang'ang'ania waandishi wa habari na vitu kama hivyo, nitajiongelea SMA. Siongozi kwa mihemko, siongozwi na jinsi watu wanavyotaka nifanye. Qur'an inasema waqulu linnasi husna, naongea maneno mazuri kwa watu. Unapokuwa kwa watu, ongea maneno mazuri. Sikiliza haya maneno, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, wala usifate usichokijua. Aisea, maneno mazito sana. Hakika masikio na macho na moyo vyote hivi vitaulizwa. Haya ambayo tumetoka kuyataja, siku ya Kiyama mtu atakasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mdomo utapigwa zip, utazuia usiongee. Alafu Mwenyezi Mungu anaamrisha, ewe mikono toa ushahidi, ewe miguu toa ushahidi, ewe macho toa ushahidi, ewe masikio toa ushahidi. Sasa Qur'ani inatuelekeza la taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usifate usichokijua. Sasa jiulize, tushaambiwa masikio, macho, moyo, vyote vitaulizwa. Mtu unatoa kauli, mali fulani ni ya mtu fulani, mtu fulani anashirikiana na mtu fulani, mtu fulani ni fisadi, bila kufanya uchunguzi wowote, simply because umesikia kwa mtu fulani, wewe hujafanya research yoyote. Mtume sasa anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samiyahu, inamtosha mtu kuwa mwongo kwa kusimulia kila anachokisikia. Sahihi Muslim. Wewe umeona kwenye mtandao umehadisia, umesikia mtu fulani umehadisia, umeona sehemu fulani umehadisia, inakutosheleza kuwa mwongo. Yaani wewe unahadisia kila unachokisikia. Sasa jiulize, umeongea maneno ambayo yamesababisha madhara kwa mtu, umesababisha madhara kwa familia, umesababisha umauti kwa mtu bila kufanya uchunguzi wowote, simply because umesikia sehemu fulani. Sikia haya maneno, hadithi kwa Bukhari, yani ni muttafaq alayhi. Inna rajula la yatakallamu bikalimati min sakhatillah, mtu anaweza kutamka neno linalomghadhibisha Mwenyezi Mungu, la yulki laha bal, bila yeye kuzingatia, yani analichukulia tu jepesi, yani analisema kwa wepesi. Yahwi biha fi jahannama abada mimma baina almashriq wal maghrib, kutokana na kauli hiyo anatupwa motoni umbali kuliko baina ya magharibi na mashariki. Umekaa kwenye mtandao wako, umekaa kwenye simu yako, umekaa sehemu yako, umerekodi maneno, aidha ni ya matusi, Aidha ni ya shutuma, aidha ni ya kweli, aidha ni ya uongo, lakini yakamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwenye hadithi, sio kila ukweli ni wa kuongea. Atadruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasulu alam. Qala dhikraka akhaka bima yakrahu. Kila afaraaita in kana fi akhi ma aqulu? Qala in kana fihi ma taqulu fakad ightabta wa in lam yakun fihi fakad bahatta. Sikiliza haya maneno. Mtume sasa aliwauliza, je, mnaijua ghiba ni kitu gani? Kusengenya. Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Akasema ni kumtaja ndugu yako kwa jambo asilolipenda. Yaani mtu hayupo afu nasema ah, yule kikojozi bwana, yule bana mwongo mwongo bwana, hata kama ni mwongo, yule bwana tapeli tapeli, yule bana mzinifu au mlevi au chochote. Kwa hiyo akasema ni kumtaja ndugu yako kwa jambo asilolipenda. Mtu akauliza, vipi kama ninachosema ni kweli? Kwamba kweli mtu fulani ni mwongo, kweli mtu fulani ni kikojozi, kweli mtu fulani ni mwizi. Mtume sawasawa akajibu akasema, kama ni kweli basi umefanya ghiba, umemsengenya, na kama si kweli basi umemzulia uongo. Kwa hiyo hata kama ni kweli, sio kitu kizuri kuongea mtu ambaye hayupo, tumekatazwa, hiyo ni ghiba. Kama una kuongea, mfate, mwambie ukweli. Huu ndo mwongozo wa mila ya Kiislamu. Na ndo haya kwamba mtu aenda akaongea tu maneno ambaye akayachukulia wepesi, kumbe amemghadhibisha Mwenyezi Mungu, na yeye hata ajali anachukulia kwa wepesi. Kutokana na yale maneno, Mwenyezi Mungu akamtupa motoni umbali wa baina magharibi na mashariki. Na kwenye hadithi ndefu ya Tirmidhi inaishia hivi: hal yakubu nnasa ala wujuhihim finari illa hasaidu alsinatihim, hakuna kitakachowatupa watu kwa nyuso zao motoni zaidi ya mavuno ya ndimi zao. Sasa huu ndo mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir faliyaqulu khaira au liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu kwamba Mungu yupo na siku ya mwisho kwamba tutakuja kuhesabiwa, basi na aseme kheri au anyamaze. Kama una jambo jema sema, kama huna jambo jema usiongee. Ila nilianza nikasema facts hazijali hisia zako, ambaye utaamua kufata hisia zako na ukadharau maelekezo ya Biblia na ukadharau maelekezo ya Qur'an kwa sababu hisia zako zimekuzidi, na ukafanya utakayoyafanya na ukaongea utakayoyaongea, utakachokutana nacho utakuwa umekichuma mwenyewe. Biblia imeelezea yasikutoke katika ulimi wako maneno maovu. Biblia imeelezea ulimi una nguvu ya uhai na umauti, tumeyaona. Biblia imeelezea yasikutoke maneno ya ovyo, ongea kile ambacho kitasaidia kuwajenga wenzio. Qurani imeelezea kila tunachokisema kimeandikwa, kuna malaika wanakariri na tutaulizwa, na siku ambayo itazuiwa mdomo iamrishwe macho, mkono, miguu, masikio, tumbo na viungo vingine vitoe ushahidi. Sasa najiuliza, wale ambao maneno yao yamesababisha vifo vya watu, uharibifu wa mali za watu, kuharibu maisha ya watu, kukatwa vidole vya watu, sijui wamejipangaje kukutana na Mungu wao, kwa sababu mwisho wa siku utakapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu hatakuuliza ulikuwa chama gani, ulikuwa serikali gani, ulikuwa kitengo gani. Inatolewa faili yako, inapitiwa, ulisababisha moja, hapo ulitoa sadaka, hapo ulimuibia mtu fulani, hapo ulisengenya, hapo ulidanganya. Inapigwa mahesabu na Mungu atustiri. Inasikitisha sana Sasa hivi watu tumeamua kufata watu wasio na maadili wala ungwana wala hofu ya Mungu, wawe ndo viongozi wetu. Wanachosema tunaamini, wanachoamrisha tunatii, wanapotuambia tutoe maisha yetu kafara tunafata na kutii. Wakati mtu huyo huyo ana miaka hajakanyaga kanisani, ana miaka hajakanyaga msikitini. Hivi mtu unasimama mbele ya Mungu, umekufa, anakuuliza, unasema nimekufa kwa sababu ya mtu fulani kwenye mitandao alisema na mimi nikafatisha. Mungu akuulize, na mimi nilisema wende ukafanya ibada, ulienda kwenye nyumba za ibada? Kimya. Anakuuliza, kwa hiyo alichokwambia mtu mtandaoni ulifatisha, ila nilichokuambia mimi niliyekuumba, nikakuweka miezi 9 tumboni, nikakupa macho, miguu, masikio, akili na nikakupa riziki, hujafatisha. Mimi nilikuelekeza usidhuru watu, usionee watu, usitumie cheo chako vibaya. Akatokea binadamu akakuamrisha ufanye uharibifu, ufanye uonevu, ukamfatisha. Lakini mimi niliyekuumba na kuumba mbingu na ardhi hukufatisha. Hebu nikuulize, unadhani kitakachofuatia hapo ni nini? Namalizia kwa kusikitika, lakini haya maneno yalisemwa miaka 1400 na mwanadamu asiyejua kusoma wala kuandika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamethibitika kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Anasema hivi: yati ala nnasi sanawatul khada'atu yusaddiqu fiha alkadhibu wa yukadhibu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fihi alkha'inu wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiku fiha ruwaibidha. Kila wama ruwaibidha qala rajulun tafihu yatakallamu fi umuri nnas. Zinakuja zama za udanganyifu kwa watu, mwongo ataaminiwa na mkweli atakadhibishwa, atakanushwa, msaliti ataaminika na mwaminifu ataonekana msaliti, na wataanza kuzungumza watu wadogo wasiostahiki, yani ruwaibidha. Masahaba wakauliza, ni nani hawa ruwaibidha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni mtu mjinga anayeongelea mambo ya watu. Sasa hivi tunaishi zama ambazo hawa ruwaibidha ndio wanaongoza watu sasa hivi, na watu wanawafatisha. Hawa ruwaibidha ndo wanaokontrol akili za watu na watu wanawafatisha. Hawa ruwaibidha ndo wanawafanyia maamuzi watu na watu wanafatisha. Namalizia tu kwa nasiha, tuchague watu sahihi wa kuwafatisha kama mentors, kama walezi katika dira ya maisha. Naomba nikwambie vile vile tusisahau kwamba sisi pia tuna majukumu, tunastahiki lawama, tusijisafishe. Maandiko yamesema, sitotaka kuyarudia, tayari makala nimeyaweka, yapo kwenye YouTube channel yangu ya DJSMA255, jinsi ambavyo raia wakiwa waovu Mungu anawapa kiongozi waovu, na raia wakiwa wema Mungu anawapa kiongozi mwema. Hiyo tusisahau, tusijivue majukumu hayo. Kama tunataka kurekebisha, sisi tujirekebishe wenyewe, tuwe wenye maadili mema, tuwe waungwana, tumwogope Mungu, tutende wema. Mungu atatupa watu ambao ni wema, aidha ambao wapo atabadilisha mioyo yao na wao wawe wema, au kama hawatufai atawaondoa na kuleta walio wema.
Ila ni muhimu sana tutafute walezi wanaomjua Mungu na kumwogopa Mungu, sio watu wenye kujua kuongea. Shida sasa hivi tunafatisha watu wenye kujua kuongea. Kwenye part 1 naomba niishie hapa. Naomba nifahamishe kwamba support yako ndio inaiwezesha Fuse izidi kwenda. Kama kuna chochote ambacho unaweza ukafaidika na haya makala, faidika nayo. Niko tayari kujifunza, niko tayari kujirekebisha. Lengo ni kushare kidogo ya elimu ambayo ninayo, huenda ikawasaidia na wengine, na huenda ikawafungua, na huenda elimu hii ikasaidia hata nchi zingine wasiingie kwenye mtego au mchezo kama kilichotokea Tanzania.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764 124 124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.